Jina naitwa Ramadhani Hiari Suleiman, ni kiungo wa klabu ya New City Sports Club inayocheza daraja la kwanza ligi ya mkoa mjini Magharibi. Mimi ni mzaliwa wa Dole, nilozaliwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Shughuli yangu ni kubwa katika maisha nao ni football. Elimu yangu ni kidato cha 4. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi katika maisha yangu, katika timu yangu na New City Sports Club tunaongoza ni ligi. Kwanza hiyo tunamshukuru God mpaka sasa hivi katika mzunguko huu wa ligi. Katika maisha yangu mimi, katika kipaji changu cha mpira, namshukuru Mungu, brother yangu mmoja hivi alinipeleka katika academy moja inaitwa Desi Sports Club inapo Zanzibar, ni Olympic. Leo kutokana hapo na ujua vijana sio tukutu tukutu, nikatoka pale. Kuna timu moja ya Central inaitwa mjini inaitwa Chris, ambayo timu walicheza mastaa wengi sana Zanzibar. Ilinivutia kwa sababu walicheza kama kina Fei, kina Banka na wale wakubwa zangu ambao waliona na talent, wakanichukua wale mabraza. Ni timu hiyo inaitwa Chris, alikuwa anafundisha Ibrahim Hamadi Elika, ni star wa Zanzibar. Kifupi nilikuwa namkubali yule jamaa, nikaenda kucheza timu yake Central. Tunashukuru Mungu katika Central ya timu tulichukua ubingwa. Tulipochukua ubingwa hapo, nikaja katika klabu ya daraja la tatu ambayo ni New City. Tukaipandisha New City daraja la tatu lile pale mpaka daraja la pili. Daraja la pili nikaondoka New City nikaenda katika klabu ya Malindi Sports Club. Malindi Sports Club kuna kocha alikuwa Mohamed Badru, walinihitaji sana. Nikaamua kuungana nao wale miamba wa Malindi. Nashukuru Mungu katika ile klabu ya Malindi Sports Club ilinifanyia mambo makubwa sana. Itoke hapo nikataka niende zangu bara nikafanya majaribio ni Mtibwa. Nikatoka hapo mpaka bara Mtibwa kule. Tulienda bara Mtibwa Sugar kule. Kina kocha kina Wazi wale pale waliniona. Nilifika mpaka hatua ya mwisho katika ile magrupu. Sema kutoka na hii mistake kidogo, nilikuwa nacheza sana sana ndondo ndondo kule da. Wakaniona kuna makocha mmoja akaniona, Mohamed Suleiman Morocco akaniona, akamfuata wale wakala wangu. Wakala ndo alimfuata kama kocha Morocco, anambia bwana huyu Teo yupo hapa anajifanya tafuta maisha, ndio fanya interview. Nikatoka mpaka pale kweli bwana, nikaenda zangu mpaka Mwembe Chai Tumbi pale, tukafanya majaribio pale ya Chamanzi pale ilikuwa. Tukafanya majaribio pale Chamanzi pale. Kiukweli Chamanzi nilifeli. Niliumia sana nilipofeli. Lakini nashukuru Mungu le kocha wangu akanambia, ni Mohamed Badru, akanambia hujafeli katika hii trial ya leo. Sema tunajua tu mpira wetu wa Kiswahilini huu. Hamna noma, jipange siku nyingine. Nilivyotoka pale kweli bwana, siku ya pili mimi nataka nirudi zangu Zanzibar. Nilikuwa kifupi niliumia sana. Sababu nilikuwa najiamini kwa sababu kwa kiwango nilichoonyesha, kwa sababu gani nimefeli. Leo ndo kana ziko kwa sio zari langu, Mungu hajapanga. Asubuhi mimi nachukua mabegi yangu nataka niondoke bwana. Mohamed Suleiman Morocco akanifuata pale Itumbi. Akamfuata yule meneja yangu akamwambia bwana, mimi huyu mtoto namtaka. Namtaka niende naye Namungo kama team B. Na kweli bwana, nilipotoka pale mimi Namungo nikaenda mpaka kule Namungo team B, nikafanya mazoezi. Nashukuru Mungu kwa kule kiwango alichoonyesha kilikuwa kikubwa sana. Mpaka na wale wadau kule wa manager wakanikubali. Mpaka wale ma pro wale kina Mulinga, kina Steven Sey, kina Lesen Lusajo, kina Lucas Kikoti wakamwambia kocha bwana, kwa sababu gani huyu mtoto ana kiwango kikubwa, kwa sababu gani usimpandishe huku juu? Mimi nilikuwa sijui hilo wala lile, nilikuwa najua mabro tungaza na hapa hai. Kuna siku nilikaa chumbani, akanifuata Steven Sey. Kanambia mdogo wangu vipi? Nikamwambia poa. Kanambia unajua sana mpira. Nitaongea na kocha wako akulete huku timu kubwa kwa kiwango chako ulichoonyesha, sio kwa huku timu B. Mimi nikamwambia bro, itakuwa ni vizuri sababu mimi maisha yangu nategemea ni mpira tu. Hakuna kitu kingine za ziada zaidi ya mpira. Kukakaa bwana kweli, siku ya pili mimi nikaenda mazoezi timu kubwa, nikaungana na timu kubwa.
Nashukuru Mungu ni kiwango nilikionyesha kikubwa sana. Mpaka wale mapro wakasema huyu jamaa ni hodari. Sijamfelisha kocha kutoka pale. Fika pale bwana, mimi nenda zangu ndani kubadilisha nguo, nenda zangu team B kule. Lusajo akanifuata. Kanambia Nado, vipi mdogo wangu? Poa. Kutokana na hali na kiwango chako, tunataka sasa tukupambanie wewe uwe senior. Nikamwambia itakuwa ni vizuri sana bro, kwa sababu mimi ndo sina shule yote kutegemea, ndo mpira tu. Kweli bana, mapro wale wanavyokuwa wanashinda vizuri walinisaidia. Kutokana na hali bwana, wakamshawishi kocha. Yaani nilikuwa group sasa. Niliona kama siara. Group la timu yani, timu nzima. Kaambia kocha, huyu asirudi tena under 20. Na viongozi wapo pale, tumsaini huku senior. Ile kitendo kile kilinisurprise sana kusema ukweli. Kwa sababu bro kama vile kukukubali ni shughuli. Nashukuru Mungu bwana, kweli bwana pale kocha akakubali, kabubwa pale picha, kaambia ngachukue vifaa vyangu. Kinachukua vifaa vyangu nikaungana na timu kubwa. Nikaungana na timu kubwa sasa mimi ndo ilikuwa sisemi uongo, baba yangu alikuwa sana ni Morocco, alikuwa mtegemea sana kwa kila kitu. Kama zoezi ningefanya hichi kitu fulani, ananiambia fanya hichi. Nashukuru Mungu kufika pale bwana, kweli mazoezi mechi mbili tatu kadhaa nilikuwa napangwa mechi. Na kitendo nilikuwa siku moja sikusahau wanko Raymond Masawe. Mechi yangu ya kwanza hiyo. Tunacheza na Mtibwa uwanja wa Ilulu. Mechi yangu ya kwanza hiyo. Mapro wote. Nimefika chumbani pale ndo kuvaa, si unajua ile ndo vyumbani navaa. Nashukuru Mungu mapro wote wakanipa mkono. Nado, mpira unaweza. Mechi ndio mechi yako ya kwanza. Fanya kweli mdogo wangu. Yaani mapro wote kina Banka, kina Bui, kina Lusajo, kina Raymond Masawe, Lucas Kikoti wanakuja na nishika mara tatu tatu kichwa, mdogo wangu, boli unaweza, fanya kazi. Shukuru Mungu, ingia katika mechi ile pale. Alhamdulillah. Mechi nilifanya vizuri. Fanya vizuri ile mechi bwana, nilipotoka camp ndo nilitoka kipindi nilifanya sabu kipindi cha pili nikatoka. Nilipofika camp mechi tuliwin ile. Nilipofika camp bwana, toka nini kocha akanipa man of the match mimi. Kile kitu kile surprise sana. Mpaka wachezaji wote yani walikuja nikombatia vyumbani vile. Nilijisi furaha. Kila mchezaji yani kina Steven Sey kanambia, Nado wewe sio kukaa hapa. Kina David Molinga. Mwisho Molinga akanunulia PS4. Akanambia surprise hii kwa ajili yako tu kwa mechi ya leo, mimi nakutunza. Hii 4 yako wewe game. Mpaka leo ninayo, nimempa kocha wangu wa New City Abdrazak. Sababu ndo kocha wangu alinilea tongea Central hivi akaniuzauza hivi. Nashukuru Mungu. Kutoka pale bwana ndo unajua mambo ya football. Toka na tunarudi Mapinduzi. Mapinduzi na kucheza Mapinduzi. Kuna figisu figisu pale, si unajua ndo mpira wa kibongo hivi kocha. Kocha wangu Morocco aka nini team pale. Kocha Morocco akanini team pale akaiacha ile timu. Kitendo kile kifupi kilinuma sana kwa sababu nilisema ni ndoto zangu hapa ni zinavunjika ndoto zangu. Yaani nahisi sasa ndoto zangu zinavunjika kwa sababu msimamizi wangu aliacha ile timu. Ilinuma sana mpaka kiwango cha mazoezi kule kilipungua kusema kweli. Wakaja kina Lawrence Lusajo, kina Raymond Masawe, kanambia mbona hivi kiwango kimeshuka? Nikamwambia ni kweli kiwango natokana tuna hii hali kwa sababu kocha wangu mimi kaondoka. Na kocha ashanambia kama nakuja Mapinduzi Cup, yani mechi zote mimi alinipika sana. Akafanya mpaka pale bwana, mimi tuliporudi Zanzibar tukaja kucheza Mapinduzi. Tulipokuja Mapinduzi wa kweli kiwango changu kilipungua sana, hata mazoezini kilipungua sana. Sijapata nafasi ya kucheza Mapinduzi hata mechi moja. Kutoka pale tukarudi, tuliporudi nikakutana Morocco Zanzibar, akanambia vipi mboja cheza. Sijamficha nikamwambia ukweli. Kutokana na hali bwana kiwango kimepungua, niseme uongo, kiwango kimepungua. Kinapungua kwa sababu gani? Nikamwambia nilikuwa na mawazo tu. Kanambia usifanye hivyo, wewe fanya kweli. Mimi nipo bado. Kweli alinipa hamasa kocha wangu Hamid Suleiman Morocco. Kweli mazoezini mimi nilikuwa nafanya kazi sana. Nikafanya kazi mpaka kocha Mzambia Janza akaanza kunielewa kidogo kidogo, akanambia yes, hii ni talent. Akanambia bwana, kutokana na huyu hali mimi huyu dogo nataka niondoke naye.
Niende naye Zambia. Mimi nikakubali kwa sababu ndio alikuwa kama mzee wangu kule. Sina lolote, yeye na Morocco tu ndio alikuwa kama wazee wangu katika football. Sina hilo wala lile kule. Na kweli bwana, nashukuru Mungu. Kutoka kule bwana, figisu figisu ndio hivyo. Timu bwana tukaambiwa under 20, nikawasaidia under 20 wenzangu kule. Wenzangu nikawasaidia kutokana na hali, nikaenda kule tukacheza mechi ile wa High Cup kule under 20. Hatujafanya vizuri sana katika mashindano. Na kwa hajafanya vizuri na katika mashindano nilikuwa naangaliwa sana. Sababu mimi nilikuwa niko na senior kule. Yaani kifupi timu ilikuwa, yani nilikuwa nataka msaada mkubwa sana kutoka kwangu mie. Sababu mimi nimetoka senior, nionyeshe kiwango kikubwa. Na kweli nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini sijapata nafasi kuingia, tukatolewa mapema. Tulipotolewa mapema bwana, tukaambiwa kila mtu arudi zake Zanzibar. Tuliporudi Zanzibar pale, kakaa hivi kakaa kule, mkataba wangu ndo Namungo umeisha. Tabidi mimi nirudi nimfuate na kocha wangu Suleiman Mohamed Morocco. Nimfuata bwana, kanambia basi poa, njoo hapa KM. Kweli bwana. Tokana hapo bwana, mimi nikaingia KM pale. Kanafanya mazoezi KM. Niko na babangu alikuwa KM, sina wasi. Nafanya mazoezi pale KM na babangu Suleiman Morocco. Ikatokana mistake kidogo hafla nyumbani, nikashindwa hata kumwaga Morocco. Nilifiwa na bibi yangu amzalia baba. Na sisi home kama nilivyoanza mwanzo tulikuwa watatu. Tabidi ule msiba mimi niende. Na huku usajili, ile hafla ile usajili mimi nikaukosa huku KM. Kutoka pale inabidi mimi niende zangu bara, nilivyorudi bara, nilivyorudi nikamtafuta Morocco, kanambia vipi mwanangu? Akamwambia teacher, mimi niliondoka kutokana na hali hivi na hivi, lakini matimu kibao hapa Zanzibar nataka. Sema mimi kuna timu yangu kule home inaitwa New City. Morocco hakutaka mimi niseme, hakutaka nicheze New City kwa kiwango changu nilikuwa nacho. Tabidi mimi na baba yangu sina chingine, inabidi nimsikilize. Leo kutokana na hali kwa Suleiman Morocco, usajili kule ushaisha. Na huku umebakia kama usajili nafasi moja. Daraja la pili. Tabidi mimi niungane na miamba wa New City, ni timu yangu ya zamani. Usema wangu, hii timu naipenda sana, yangu kutoka moyoni. Nimeacha matimu kibao, lakini nikaja katika hii timu yangu New City, naipenda yani. Kutoka pale bwana, kweli bwana, mimi itabidi nikaungana na miamba ya New City. Na mpaka sasa hivi bwana, namshukuru Mungu tunaongoza hili gurudumu mpaka sasa hivi tunashika nafasi ya kwanza. Tofauti ya mpira wa bara na tofauti na mpira huku. Bara wenzetu wanacheza mpira ni kazi. Tusidanganyane. Bara mpira watu wanacheza ni kazi. Watu wanajitoa. Unakuta mtu asubuhi yuko kempu, jioni yuko kempu, ndo maisha yake kempu. Tofauti na sisi huku Zanzibar. Mtu anatoka nyumbani anaenda mazoezini. Unajua mtu anatoka nyumbani mambo mingi. Msosi unakuwa sometime, tafaran time msosi. Unakuta mchezaji anaenda mazoezi ya jala, lakini kule ni upo camp. Ushajua mimi kazi yangu mimi ni football. Ndio maana hata ukisema kidogo kama unaangalia mechi zetu sisi New City, mechi zetu mimi napata sana kadi. Mpira wa bara ni tough. So rafu ni tough. Watu wamekazana sana. Hiyo ndio tofauti. Alafu mpira wa bara bwana, shukuru Mungu mpaka sasa hivi na Zanzibar mpaka sasa hivi tunashukuru, hasa daraja lile kuliko sisi sasa hivi. Zanzibar kuna TV zinatusaidia, TV3 hapa kama hii hapa TV3. Ligi inaoneshwa. Watu wanajiproud. Mtu unamuona sasa anajituma, anacheza mpira sasa. Kama mimi unakuta kama mimi sasa hivi mwanzo nilikuwa sichezi mpira serious kama ile, kwa hiyo sasa nilikuwa nili give up, lakini watu wakanishauri wewe bado ni mdogo, usikate tamaa. Na kama unaona TV ya sasa hivi nyingi, TV3 inatusaidia sana kifupi. Watu wanakuja mazoezini, wana imani, kila mtu mechi ukimpanga mechi anataka aoneshe mechi. Yaani saa 8. Yaani tuseme uongo bwana. TV3 hapa imetusupport sana Zanzibar.
Hasa kwa yetu tuliokuwepo sisi. Tuna enjoy sana, tunashukuru sana na kipaji vinaonekana sasa hivi. Na mtu anaonesha kwa sababu kuna TV. Tofauti na mpira wa zamani, watu wanacheza mpira zamani hamna kamera, hamna TV. Sasa hivi ukiona waandishi wa habari wa TBC3 watu support washikaji zetu, tunachat nao mitandaoni, oya vipi? Tunashukuru kwa ile watu support sana TV3. Kwa jina naitwa Ramadhani Hiari Suleiman, ni kiungo wa New City Sports Club na hii ndio biography yangu.